Ni katika mkutano uliowaleta pamoja viongozi wa chama cha PAA katika kaunti ya Mombasa ambapo mwelekeo wa chama hicho ulijadiliwa. Katibu mkuu wa chama hicho Lucas Maithya amewahakikishia Wakenya kuwa chama hicho kiko tayari kwenye kinyang'anyiro cha urais, ila akasema kuwa kwa sasa lengo lao kuu ni kumuunga mkono Rais William Ruto katika kutekeleza ajenda yake.
By the end of the year, we should have a commission in place. And if we have one and they declare that seat officially vacant, I can assure you Pamoja African Alliance Party will be there. We shall have a candidate. We are busy consulting on the ground right now. Last week I was there trying to mobilize some people so that I can send feelers, so that whoever wants to be a candidate, we should know him early, so that when it is officially declared, we are ready on the ground and we shall duly participate.
Mwatela, mmoja wa waanzilishi wa chama cha PAA, amemuunga mkono katibu huyo akisema kuwa chama hicho kitasalia imara na kuwa hawatalazimishwa kufunga virago vyao kujiunga na chama cha UDA.
Openly, but you can see the direction. Tuko na nyumba yetu, we are not intending to burn it down.
Katibu Mkuu Lucas Maithya aidha amekiri kuwa kuna pendekezo kutoka kwa Rais Ruto ambaye anakitaka chama hicho kufunga rasmi na kujiunga na chama tawala cha UDA, ila amepinga suala hilo na kusema kuwa wabunge wa chama hicho wanakusanya maoni kutoka kwa wananchi kabla ya kutoa uamuzi kamili.
Absolutely, there is no pressure for our party to fold. I want to confirm here that the politics of folding is an ongoing conversation, and His Excellency the President has floated this idea to all the political parties forming Kenya Kwanza. And all the political parties have gone their way, doing their consultation. There are rumors even have some have finished and they have agreed they will fold. There are some that have not finished, others have refused. But as far as we are concerned, that is an ongoing conversation. We have not finished our conversation. We recently had an NGC that consists of our elected leadership, the three members of parliament plus the 27 elected MCAs. We have mandated our MPs and MCAs to go to the ground, hold a meeting, and that process is ongoing. Of course, I can't tell you the results now. They are giving me some feedback from every meeting, but when time comes, we shall make that announcement clear and bare. But as the Secretary General of the party, I am speaking on the position that PAA party exists. It will continue to exist unless I'm otherwise advised.
Triza Mwende, Undugu TV.